Napenda kutoa maelekezo ya kuzingatiwa wakati tunatekeleza shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya kuwa na kilimo endelevu kinacholinda mazingira yetu kama ifuatavyo. La kwanza ni lile ambalo tayari nilishalisema kwa sekta ya fedha, mabenki kuongeza kiwango cha mikopo katika sekta hii. Lakini la pili ni watafiti wetu wanaofanya kazi nzuri sana na za kupata mbegu bora zinazokinzana na magonjwa pamoja na mbegu zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, matokeo ya tafiti hizo zilizo nyingi haziwafikii walengwa. Nitoe rai kwa watafiti wote nchini kutoa matokeo ya tafiti zenu kwa maafisa ugani na wadau wengine ili wakulima wetu wanufaike na matokeo hayo. Eneo la tatu ni kilimo cha umwagiliaji. Kilimo hiki ni muhimu sana na kinakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo hiki huwezesha eneo husika kulimwa mara mbili au zaidi kwa mwaka. Hivi sasa eneo la umwagiliaji linalotumika linakadiriwa kuwa na hekta 475,052 tu. Hii ni kutokana na gharama kubwa inayohitajika katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi itahakikisha kuwa miundombinu ya umwagiliaji inajengwa na kusimamiwa vizuri. Aidha, naiagiza Wizara ya Kilimo ambayo ndio inayosimamia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kutumia fursa hii kutoa elimu ya utunzaji na uendeshaji endelevu wa miundombinu ya umwagiliaji. Nisisitize kuwa tuwaze unyunyiziaji badala ya umwagiliaji, kwa sababu rasilimali kubwa ya maji huwa inapotea bila matumizi mazuri na bila tija.